Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
LEMUTUZ alikuwa ni mtu mkweli na ni mtu ambaye alikuwa anasimamia anachokiamini. Ni mtu ambaye alikuwa hana uoga kuhusu kutoa maoni yake, na ni kitu ambacho wengi hatuna, na tunamkumbuka vile vile kwa kutoa maoni yake mbalimbali kwenye masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na ya kisiasa kwa kupitia social media yake. Lakini kubwa ni kwamba yeye alikuwa anaamini kuhusu kupambana na maisha na ana filosofia zake za Boma Liwanza, American Spirit, na zile zilikuwa zinadhani ndio zinamuongoza yeye kwenye maisha yake na kuweza kuinspire watu wengine. Lakini kubwa ni kwamba pia ni mtu ambaye amepambana sana na afya yake na maisha yake kila siku, lakini pia hakuwahi kuonyesha kama anapambana. Alikuwa ni mtu anaonyesha smile all the time. Mara zote amekuwa akionyesha tabasamu, akivaa tabasamu na kufurahia maisha yake. Kiukweli kabisa, he has lived his life, ameishi maisha yake, mwendo wake ameumaliza, na siku zake kama Mungu anavyokuwa anatupangia hatujui. Siku zetu si wote, hamna mtu anajua siku yake ni ya mwisho ni lini, ya kwake imefika. Basi ni muhimu tu kwa wengine kujiandaa na kujiandaa kwa kutenda mema na maandalizi ya kumjua Mungu na kuwa karibu na Mungu. Kifo kinatukumbusha kuwa karibu na Mungu.
Okay.
Asante.
Sawa, brother Mjembe, mimi na maswali machache pia kukuuliza. Umekuwa mtu ambaye unadumu katika social media, yani umedumu kwa muda mrefu sana. Toka enzi za analog still tunakusikia. Mpaka sasa hivi digital. Unafikiri kuna haja gani ya Watanzania kuongeza nguvu katika digital, kwa sababu kina LEMUTUZ ni watu ambao walitupa push na hata sasa hivi unasimamia msanii na msanii wako pia ana nguvu kubwa katika digital.
Kwa sasa hivi nadhani tunazungumzia mambo ya msiba. Yeah.
Sawa, na ile ni mtu wa digital. Kwa hiyo kuna ile somo ambao watu wengi wameinspire kwenye digital. Kama social media, yeah, of course.
Digital ukimaanisha social media. Yeah. Yeah, nadhani dunia sasa hivi imegeuka kuwa kwenye kiganja. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuongeza teknolojia mbalimbali za kufikia watu, lakini cha muhimu nadhani ni content. Yes. Tunahitaji sisi kama watu wa kwenye media, mimi kama owner wa media house nina encourage, ninapenda kuwatia moyo watu wa media, wa habari kuwa na content ambazo zina maudhui chanya kwenye jamii yetu, kwa sababu siku hizi hata watoto wadogo, vijana wanaochipukia, wanaokua, wanakuwa wanashika simu na wanaona content zetu kwenye media. Kwa hiyo zamani ilikuwa unaweza ukamzimia kijana TV ukamwambia umezima TV saizi uangalie au utaangalia kipindi fulani, lakini akishakuwa na simu anaweza aka access kitu chochote. Dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wote ambao wana run social media kuwa na content ambazo zina inspire watu, ambazo zinafundisha, zenye mafundisho bora, hasa kwenye masuala ya kijamii na hasa kwenye masuala ya tabia njema na uchapakazi na vile vile kuinspire vijana wenzetu kuweza kuwa wanyoofu kwenye jamii. Nadhani ndio mambo ambayo tunahitaji kuyaangalia zaidi na kuongeza content zinazoleta tija kwenye jamii yetu.
Sawa.